Sote tunafahamu kidunia nini ambacho kinajiri, na sote tunafahamu namna basi kile kinachojiri kinavyoathiri au kitakavyoenda kutuathiri kwa takriban mwezi mzima. Nichukue fursa hii kusema kwamba katika mazingira hayo hayo na katika kuhakikisha kwamba tuna ujirani na yale ambayo tunaenda nao duniani, ni dhahiri shairi kwamba mwenendo wetu wa kuwa mbele siku zote na kuhakikisha kwamba tunatoa tija kwa wadau wetu, kwa wateja wetu na kwa washirika wetu limekuwa ni jambo la msingi. Kwa kama ilivyo ada siku zote na kama ilivyo ada leo, tunao furaha kubwa sana kuwatangazia ushirika wetu wa kipekee mahsusi kwa ajili ya wachezaji wetu mbalimbali kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 15 Julai mwaka 2018, ambapo sisi tunao furaha kubwa sana ya kutambulisha kampeni yetu ambayo inaitwa Super Mzuka Cup, au kwa tafsiri ya haraka haraka Kiswahili unaweza kuliita kombe la Super Mzuka. Sasa kombe la Super Mzuka ni nini? Kombe la Super Mzuka ni kampeni yetu mahsusi ambayo inalenga kuchukua msimu huu ambao una upenzi mkubwa na ufuasi mkubwa duniani, Tanzania ikiwa sehemu mojawapo, kuhakikisha kwamba wachezaji wa Tatu Mzuka wanakuwa jirani kufuatilia matukio, habari, taarifa na kila kitu ambacho kinaendelea katika kombe la dunia, lakini wakati huo huo wanasherekea kwa namna kipekee kwa kuwa tu wachezaji wa Tatu Mzuka. Sisi tunapenda kuwapa AKA ya mastriker wa Tatu Mzuka. Na striker wa Tatu Mzuka sio lazima awe mahiri kimpira, sio lazima awe mahiri kimchezo, sio lazima awe na uweledi au na jina au na kipaji, la hasha. Striker wa Tatu Mzuka anahitaji kwanza kujua namba tatu zake za bahati, pili kuchezesha namba hizo kwenye game la Tatu Mzuka, na tatu kupata ushindi. Kwa hivyo vitu vitatu ndo anatakiwa kuwa navyo. Kwa hiyo wasifu wa striker wa Tatu Mzuka utapelekea katika msimu huu kupata vitu vifuatavyo. Cha awali, kati ya 100,000 mpaka milioni 6 kwa kila dakika 10. Kwa maana hiyo, goli la kwanza la striker wa Tatu Mzuka litakuwa goli ambao halitegemei dakika 90 za mchezo, la hasha, au dakika za nyongeza for that matter, la hasha. Litategemea tu dakika 10, namba zake za bahati, na hatimaye striker ataweza kushinda kati ya shilingi 100,000 mpaka milioni 6. Hiyo ni ya awali. Kila dakika 10 striker anapiga goli la ushindi. La pili, striker wa Tatu Mzuka ana ushindi wa siku, ambapo katika ushindi wa siku sio tu kwamba striker wa Tatu Mzuka amezingatiwa, lakini pia timu yake ya watu wanne imezingatiwa. Timu ya ndugu jamaa na washikaji zake ambao katika msimu huu ataangalia nao mpira, atasherehekea nao, wamezingatiwa. Kwa minajili ipi? Nitafafanua. Katika ile milioni 10 ambayo inapatikana katika Mzuka Daily, striker wa Tatu Mzuka ambaye atakuwa mshindi wa siku hiyo ataweza kuondoka na milioni 8. Milioni 2 zitagawana kwa timu yake ya watu ambao anachagua wenyewe mwenyewe wanne. Hiyo ndio timu ya striker, na kila mmoja ataondoka na kitita cha shilingi 500,000. Hiyo tunauita ushindi wa siku kwa mujibu wa mchakato huu wa Super Mzuka Cup. Lakini kila Jumapili pia kuna namna ya kipekee ya striker au mastriker wa Tatu Mzuka, maana watakuwa ni wengi, washindi ni wengi zaidi kama mnavyojua historia ya Tatu Mzuka, kuhakikisha kwamba inachakata washindi wengi zaidi kila baada ya dakika 10, kila siku na kila wiki, na hatimaye kwenye kilele. Kwa hiyo sasa mshindi wa shilingi milioni 100 weekend hii kutoka kwenye Mzuka Jackpot, huyo striker Tatu Mzuka, yeye basi kwa namna ya kipekee atachagua rafiki zake au timu yake ya watu watano, na hao kila mmoja pia ataweza kusherehekea msimu huu wa Super Mzuka Cup na kitita cha shilingi milioni 1 kila mmoja. Kwa hiyo huo tunaita ushindi wa wiki kwa mujibu wa striker Tatu Mzuka. Kumbuka kuna goli la kila baada ya dakika 10, kuna ushindi wa siku na kuna ushindi wa wiki ambao ni kila Jumapili. Kama vile haitoshi, katika msimu huu pamoja na ushindi ambao utakuwa unajiri kuanzia dakika 10 siku na wiki nzima, lakini tunao furaha kubwa sana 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 kuhakikisha kwamba vile vile tuna ushindi wa yule ambaye atabeba kombe la Super Mzuka Cup. Na kombe la Super Mzuka Cup ndilo ambalo litaweza kumchezesha striker Tatu Mzuka ambaye atacheza Tatu Mzuka, ambaye ataingia kwenye draw kuanzia leo na kuondoka na kiticha cha kihistoria cha shilingi milioni 300 za Kitanzania. Milioni 300 ina sound vizuri sana, naomba nirejelee tu, ina sound vizuri mno. Kwa hiyo utaondoka na kombe ambalo dada Pat Nairobi atali unveil baadaye kwetu. Kombe lako la Super Mzuka Cup utatangazwa kuwa mshindi na vile vile kitita cha shilingi milioni 300 za Kitanzania. Lakini sio hivyo tu, utachagua tena timu yako ya watu 10, kila mmoja akiondoka na shilingi milioni moja moja katika hizo. Kwa hiyo washikaji zako wataondoka na milioni moja moja, kwa maana timu yako utakaochagua wewe, na wewe mwenyewe ambao utabahatika kushinda utaondoka na kitita kinachobaki, na vile vile utapewa kombe la uchampion wako wa Tatu Mzuka, kombe ambao tumelibatiza jina la Super Mzuka Cup. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni msimu ambao utakuwa na shamra shamra, msimu utakuwa na bashasha, msimu utakuwa na ushindi wa kila namna. Na kama mnavyojua, utaratibu wetu ni mwepesi tu. Shilingi 500 mpaka 30,000 ambao unaweza ukaichezesha kila baada ya dakika 10, na zile ambazo unazichezesha zio zinaingia kwenye draw awali, ile ya siku ambapo unaweza kuwa striker na mshindi wa siku, pili ile ya wiki, na tatu ile yenyewe ambayo inakupa ukombe la ubingwa na hatimaye unachukua ubingwa nyumbani na timu yako. Milioni 300 sio mchezo. Wakati unasherehekea timu yako ya kombe la dunia kuchukua ubingwa, hali kadhalika nayo unachukua ubingwa vile vile. Hakuna kinachopotea. Kwa hiyo tunasema kwamba katika mazingira haya, kauli mbiu yetu tunairekebisha kidogo ili iendane na msimu, na tunasema kwamba Tatu Mzuka, ukishinda timu yako inashinda pia.